Shule hii ya msingi ya Gachoka iliyoko katika eneo bunge la Gatundu Kusini katika kaunti ya Kiambu huenda ikafungwa kutokana na hali yake duni ya miaka mingi. Uchunguzi uliofanywa umebaini kuwa shule hiyo imesalia kuwa mahame, huku madarasa yakisheheni nyufa kubwa kwenye kuta na sakafu na madirisha yasiyo na vioo. Baadhi ya madarasa hayana milango, huku madawati ya wanafunzi yakiwa katika hali ya kutamausha, hivyo kufanya hali ngumu kwa wanafunzi kuhudhuria masomo. Moses Tithai, ambaye ni mwanachama wa bodi ya usimamizi ya shule hiyo, amesema shule hiyo haijawahi karabatiwa tangu kuanzishwa kwake yapata miaka 50 iliyopita. Aidha, alisema wanafunzi katika shule hiyo wamekuwa wakiandikisha matokeo duni ya mitihani ya kitaifa kutokana na mazingira mabovu ya masomo, huku wengi wa wazazi wakiwahamishia watoto wao katika shule jirani.
Drainage ya hapa ni mbaya sana, watoto wanapatwa na maji kwa darasa. Madarasa yenyewe yameharibika yote, mijengo ni ile ilikuwa ya zamani, and this is one of the oldest schools in this area. Tumeandika proposals kwa county, kwa CDF mara mbili, na unapata kwamba baada ya kufuatia unasikia hiyo faili yetu ilipotea.
Wazazi wametaja mfumo wa uondoaji maji taka shuleni humo na vyoo kama hatari kwa afya ya wanafunzi, hali iliyosababisha wanafunzi wengi kukosa kuhudhuria masomo.
Children or even as adults, when you are working in a conducive atmosphere, you don't get stressed. So you are stress free, and definitely this will contribute to improvement and on our education in the school.
Mhisani Grace Wambui Rie ameahidi kujenga vyoo vipya. Grace amelaumu uongozi mbaya wa eneo bunge hilo kama kiini cha hali ya shule hiyo na kuwataka wakazi kuwachagua viongozi watakao wakwamua kutoka minyororo ya ufukara.
Nikajitolea tu kwa sababu ya kuwa kiongozi, nikasema ni vyema mimi kama timu yangu, kwa sababu mwito wangu tu ni kusaidia watu wa hili ward. Mwito wangu tu ni kufanya kazi ambayo inaonekana, kazi njema, na si tu kwa ajili ya siasa.
Efi Nyakidi, Dira ya Magwiji.